Wa TBC.
Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imetoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa Lameck Basil na Pancras Minago baada ya kupatikana na hatia ya kula njama na kumuua kwa kukusudia marehemu Magdalena Andrea ambaye alikuwa na ualbino.
Watu hao walifanya kosa hilo mwaka 2008 katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, ambapo hukumu ya kesi hiyo namba 57 ya mwaka 2015 inaweka rekodi kwa kuwa kesi ya kwanza katika Mahakama Kuu kanda ya Bukoba kutoa adhabu ya kifo dhidi ya watu waliotenda kosa la mauaji kwa watu wenye ualbino. Taarifa zaidi na Charles Mwebea.
Washtakiwa hao wanawasili katika Mahakama Kuu kanda ya Bukoba kusikiliza hukumu yao ambayo imesomwa na jaji wa mahakama hiyo Firmin Nyanda Matogolo. Mnamo Septemba 21 mwaka 2008 katika kijiji cha Lusabia katika kati ya Runazi wilayani Biharamulo mkoani Kagera, Lameck Basil ambaye ni mganga wa jadi mwenyeji wa mkoa wa Mara alifika kijijini hapo kwa shughuli za utabibu, ambapo alimshawishi baba mkwe wake Pancras Minago kumshambulia na kisha kumuua Magdalena Andrea kwa lengo la kunyofoa baadhi ya viungo vyake ili kwenda kuviuza. Jaji Firmin Matogolo ameyakataa maombi ya mshtakiwa wa kwanza Lameck Basil ambaye ni mganga wa kienyeji kuomba apunguziwe adhabu kwa vile ana familia ambayo inamtegemea, huku mshtakiwa wa pili Pancras Minago akiomba akate rufaa, ombi ambalo limekubaliwa na mahakama hiyo. Washtakiwa hao wote wawili wamepatikana na hatia ya kuua kwa kukusudia na hivyo kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Charles Mubea, TBC, Bukoba.